Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni mwezi mmoja na takriban kama siku mbili zimesalia ili kuweza kufahamu hatma ya wasanii wetu watatu kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa nazungumzia Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Rayvanny katika zile tuzo kubwa duniani, tuzo za Grammy ambazo zitatolewa mwaka 2021. Kama ambavyo nafahamu, tulifahamishwa kwamba Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Rayvanny wameweza kutajwa kama katika zile academy wataweza kuwapigia kura nyingi, basi wataweza kuwa nominated katika tuzo kubwa duniani, tuzo za Grammy ambazo zinatolewa huko nchini Marekani. Kwa hiyo tumefahamishwa kwamba ni takribani mwezi mmoja na siku mbili zimesalia ili kuweza kujua hatima yao, kama watakuwa wamekuwa nominated au kama itakuwaje, kwani tarehe 24 Novemba ndio Grammy watakuwa wakitaja vipengele na watu ambao rasmi wameingia katika tuzo hizo. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ndugu zetu hawa ili waweze kuingia katika tuzo hizo. Na imani kama ingekuwa ndo wamekuwa nominated tunatakiwa kupiga kura, tayari tungekuwa tumeshawapitisha, lakini bado kuna mchakato unapaswa kupitia. Taarifa iliyopo ni kwamba waandaaji wa tuzo za Grammy wameweka wazi tarehe ya kutangaza vipengele na washiriki watakaowania tuzo hizo za Grammy kwa mwaka 2021. Grammy wameitangaza Novemba 24 mwaka 2020 ndio siku rasmi ya kutangaza vipengele hivyo ili kuanza mchakato wa upigaji kura, na tuzo hizo zitatolewa Januari 31 mwaka 2021. Na kama ambavyo unafahamu, tuzo za Grammy ndio tuzo zenye vipengele vingi zaidi kuliko tuzo zote duniani, kwani zina vipengele zaidi ya 84. Kwa hiyo kwa Tanzania tulikuwa tumekuwa blessed kwa kuweza kupata wasanii watatu kutoka katika record label moja ya WCB ambao ni CEO Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Rayvanny ambao waliweza kutajwa kama endapo katika zile academy za Grammy wakiweza kuwapigia kura nyingi, basi watakuwa nominated katika tuzo hizo kubwa duniani. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye aliweza kutajwa kwenye category ya Best Video of the Year, na ni video zake mbili ambazo zimeweza kutajwa, ambayo ni video ya Jeje pamoja na video ya Babalao. Kwa hiyo kama kura zitakuwa nyingi, basi hizi video zetu mbili, sasa hapa tunakuwa tumtaji Diamond, tunautaja Utanzania, unajua eh? Yaani hapa lazima Tanzania tuwe proud. Kwa hiyo video zetu mbili ambayo ni Jeje na Babalao zitaweza kuwania tuzo hizo. Kwa hiyo tumwombee kura zitoshe, basi tujibebeli tuzo letu. Unajua zile ni tuzo kubwa, si tuzo kama tuzo unahitaji taja tu. Lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye albamu yake ile ya Flowers imeweza kutajwa kama album of the year. Kwa hiyo kama ikitokea pia kwa upande wake kura zikawa nyingi kule kwenye academy za Grammy, basi Rayvanny atakuwa nominated katika category ambayo inafahamika kwa jina la Best World Music Album. Kwa hiyo tumuombee tu dua, Mwenyezi Mungu ajalie basi kura zitoshe aweze kupata hiyo tuzo ya Best World Music Album, yani album bora ya muziki kwa dunia nzima. Imagine itakuwa ni kitu kikubwa kiasi gani, yani dunia nzima album ya Rayvanny inakuwa ndo album bora. Hiyo siku nahisi hata tutaenda kuushinda airport, tunamsubiri tu Rayvanny atue Tanzania. Kiukweli ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa upande wa Zuchu aliweza kutajwa kama best new artist, msanii mpya bora. Fikiria duniani tunamaanisha, kwa sababu zile ni tuzo za kidunia. Kuna wasanii bora wangapi ambao wameingia kwa mwaka huu? Wapo wengi sana, lakini Zuchu ameonekana. Kwa hiyo kama ikitokea pia zile academy za Grammy wakawa wamempigia kura nyingi Zuchu, basi ataweza kuwania tuzo hizo, ataingia kwenye category ya Best New Artist. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wasanii wetu ili waweze kuwa nominated katika tuzo hizo, na tumefahamishwa kwamba Novemba 24 ndio rasmi itakuwa siku ya kutangaza vipengele na watu ambao wamekuwa nominated katika tuzo za Grammy. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaombea dua ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awajalie basi muweze. Yani unajua tunataka Tanzania iwe nchi fulani ambayo yani ukizungumza Tanzania unazungumza kwa wale washindi wa tuzo za Grammy watatu. Kitu kikubwa sana, sikwambie mtu. So hiyo ndio story miongoni mwa story ambazo tuko nazo, lakini si mwisho wa story ambazo tutakuletea siku ya leo. Endelea kukaa na YouTube channel yetu Mwendokasi TV, utazidi kufahamu mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Fatma. Tuendelee kuombea ndugu zetu waweze kuwa nominated katika tuzo hizi za Grammy, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watashinda. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.